Hello baby, hello baby, hey, hey, oh.
Hey.
EastAfricaRadio namba ya kileo we.
Lesa, tunaomba back vocal.
EastAfricaRadio, hey, radio namba moja we. Leta program zenu za kisasa. Oh yeah yeah yeah. Hey, oh yeah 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 yeah.
Nesa.
Ah, wanaimba, wanacheza, wanaruka, wanaimba, wanacheza.
Wanaimba, wanacheza, wanaimba.
Ho ho!
Ho, ho.
Yeah! Sema yo!
Yo, yo.
Yo yo!
Yo, yo.
Yeba yeba!
Yeah,
Oh, ya mama we. Vijana wamechangamka, wanachuka, wanaimba, wanaruka, wanacheza.
Mama, mama,
Ajoka ya chini ye.
mama, mama, we.
Hey, hey. Hai, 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 hai.
Oh yeah, bana, sauti hiyo unaisikia inayoimba na yenye mizuka ni ya katibu mtendaji wa BASATA mzee wetu Godfrey Mngereza. Tayari tuko naye humu ndani na utaona alivyokuwa na mizuka kutokana na Bongo Link Up Sound ipo humu ndani. Kwa hiyo kila mmoja anayo furaha, kila mmoja anafurahi. Sama, naomba mdundo tafadhali. Mzee, karibu sana, nimependa energy yako yani.
Aina hii inaitwa fungulia kwa bang.
Na tuna kila sababu ya kuwa hivi, maana kwa ripoti ya katiba kumradhi, na maanisha hotuba ya Mheshimiwa Rais imeonyesha dhahiri kwamba sanaa inakuwa hapa nchini Tanzania, na kwa nini tusifurahi sasa ikiwa sisi ni wadau pia wa sanaa hapa Tanzania?
Ndio. Ni dhahiri kabisa naonyesha kivitendo kwamba tamko la Mheshimiwa Rais kuhusiana na kufungulia kazi zote ambazo zilikuwa zimesimama kwa kipindi cha janga la corona, ambayo ilikuwa ni vita ya kila mmoja, lakini kwa ujemedari amezirejesha, lakini huku akitukumbusha kwamba bado tuchukue tahadhari ambazo zinatolewa na mamlaka yenye dhamana na masuala ya afya likiwepo janga la corona.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kufurahia na kuonyesha kwamba mafanikio ya sanaa katika hata katika hotuba yake ni bayana kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Nawapa big up EastAfricaRadio.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Hilo big up ni la kwetu, big up la kwenda, big up la nguvu kabisa. Sasa amekuja humu ndani, kuna mambo mengi sana ambayo tutaweza kuongea naye, lakini kubwa ambalo amekuja nalo humu ndani, kwanza wameweza kupost, kuna kitu ambacho ameweza kupost katika page yao ya Instagram.
Amini. Ndio.
Sawa, kuna vitu ambavyo vinaendelea huko, sote tukakisikiliza alafu tukirudi tutaendelea tulipoishia.
Hey, hey. Mheshimiwa Rais bana akatupa shavu sana.
Sekta nyingine ambayo haijasemwa sana lakini kwa sasa ina mchango mkubwa kwenye uchumi wetu ni sanaa na utamaduni. Kwa mujibu wa taarifa za hali ya uchumi ya mwaka 2018, shughuli za sanaa na burudani ziliongoza kwa ukuaji mwaka 2018, ambapo sekta hii ilikuwa kwa asilimia 13.7, na kwa mwaka 2019 ilishika nafasi ya tatu kwa ukuaji wa asilimia 11.2. Hongereni sana wasanii wetu mbalimbali, hususan wa Bongo Flava, filamu, michezo mbalimbali, mpira na kadhalika. Kazi zenu sio tu zinaburudisha na kuchangia ukuaji uchumi, lakini pia zinaitangaza nchi yetu kimataifa.
Hii ni sehemu ya hotuba ya Mheshimiwa Rais ambayo ilionyesha dhahiri namna ambavyo sekta yetu ya sanaa hapa Tanzania imekuwa na ina mapato kiuchumi pia, na tumepata mtazamo wa katibu mkuu mtendaji wa BASATA na tathmini ya ujumla jinsi corona ilivyoathiri shughuli za sanaa kwa kipindi hiki cha miezi michache. Tunaweza tukaipata kutoka kwako mzee wangu.
Yaani kweli kwamba corona janga la kitaifa, janga la kimataifa, na kwa upande wa sanaa athari ilikuwa ni kubwa sana, kiasi kwamba ilitupa simanzi. Au kiangalia kwa ujumla wake nitaenda corona tangu ujio wake hapa Tanzania, moja ni wasanii wenyewe ambapo walikumbwa na gonjwa hili.
Ndio.
Nakumbuka kabisa mjumbe wa bodi ambaye ni mwana FA akina Salam, ambapo walikuwa ni wasanii lakini ni wadau wa sanaa. Kwa ni athari mojawapo, na wasanii wengi ambao walikuwa safari za Ulaya walikatiza mikataba yao ya kazi, ambapo ni takribani ni milioni nyingi, milioni nyingi sana ambazo ilibidi warudi nyumbani, na waliporudi nyumbani ilibidi wajiweke karantini.
Aha.
Kwa hiyo ni athari mojawapo, lakini kuna swala la kukosa ajira, na ni eneo ambalo ni sekta ambayo kimsingi kwa nature ya kazi zetu wadau wetu tunakuwa na mikusanyiko, na ilipelekea kwamba sekta hii shughuli zake, matamasha, semina mbalimbali, exhibition mbalimbali ziweze kusimama kwa nia njema kabisa za kuweza kupambana na janga la corona.
Hatukutani tena. Da. Ndio, ndio.
Lakini ni kwa kiuchumi, kiajira, tuliathirika. Sio wasanii tu, hata wadau wengine ambao wanashughulika wanapata kazi katika matamasha haya waliathirika kwa njia moja nyingine, kwa sababu sanaa ipo, kwa sababu kwa mabouncer, watu wa huduma mbalimbali, vyakula, usafiri, malazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni eneo ambalo vile vile liliathirika katika tathmini yetu. Lakini kuahirishwa kwa vikao mbalimbali na program mbalimbali zilisimama. Na ukiangalia kwa mfano kama sanaa za ufundi, kwa sababu baraza linazungumzia sanaa zote, sanaa za ufundi kwa sababu huwezi kuzitenganisha na sekta ya utalii.
Okay.
Na kwa sababu sekta ya utalii iliathirika sana, na watalii kwa kiwango kikubwa sana wao ndio wateja wa kazi za sanaa za ufundi, zile za uchongaji, za uchoraji, tingatinga, wote waliathirika kwa ujumla wake.
Za sanaa, ya kweli, sahihi kabisa.
Lakini kupungua kwa uwezo wa taasisi, kwa sababu wasanii hawakuweza kwenda kusafiri, kwa hiyo kwa sababu shughuli zilikuwa zimesimama, kwa hiyo vibali ambavyo vilikuwa baraza lilikuwa linatoa vilikuwa haitoi tena.
Kweli.
Lakini kuna wasanii ambao kimsingi nimesema mikataba ilikatizwa au ilibidi warudi nyumbani.
Yeah.
Wacheza sarakasi kuna ambao walikuwa nchini China, wanaenda mbali sana, Uturuki, nchi za Uarabuni na sehemu nyingineko, kwamba ilibidi mikataba yao ikatizwe na kurejea nyumbani.
Tena wale wanaenda mbali sana duniani wale. Ndio.
Kwa mfano bendi kwamba in Africa walikuwa Ujerumani, lakini na vijana wengine wengine.
Hao wanakaaga hata Bongo kweli hao in Africa, maana wanasafiri sana.
Lakini ukiangalia sehemu mbalimbali, sehemu za baa ambapo kimsingi wadau wa wanamuziki wanapata ni eneo la kufanyia kazi na wadau wao, na hoteli mbalimbali za kitalii ilibidi zisimame kwa sababu na hili ni eneo ambalo wasanii vile vile hususan wa muziki wanapiga kazi zao pale.
Yeah.
Kwa hiyo kiujumla athari za corona kipindi hicho ni kubwa kweli, kiuchumi, kijamii, na kiutamaduni katika nyanja zote.
Oh.
Lakini nipende kusema tu kwamba pamoja na athari zote hizi, wasanii walitumia nafasi yao, weledi wao, vipaji vyao kutoa elimu baada ya kupata taarifa sahihi kutoka wizara yenye dhamana na masuala ya afya. Wakawa wanatunga nyimbo, wakawa wanachora vikatuni mbalimbali kutoa elimu kwa jamii wa Tanzania kwamba gonjwa hili lipo, lakini namna gani tuweze kujikinga na corona.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana ambao ulitolewa na wasanii. Kwa hiyo kiujumla athari ndio hizo.
Oh yeah.
Okay, nitaka nifahamu nyie kama Baraza la Sanaa la Taifa, kipindi hiki ambacho tulikuwa tumepumzika kuhusiana na corona, wasanii wamewezaje kuitumia mitandao ya kijamii, whether wameitumia vizuri ama vibaya?
Ndio. Niseme tu kwamba katika eneo ambalo nilikuwa nimezungumzia kwamba mchango wao katika kutoa elimu ilikuwa kwa sababu hatukutani ana kwa ana, matamasha yalikuwa hayapo, lakini walikuwa wana kazi zao wanatumia mitandaoni. Na nikueleze tu kwamba hata hizo nyimbo zilizotolewa zilikuwa zina sambazwa kwenye account zao. Na tunapozungumzia mitandao kwa upana wake, na hata EastAfricaRadio wana account zao ambazo wasanii kwa njia moja au nyingine mlikuwa mnapiga kazi zao.
Ndio.
Kwa hiyo kimsingi wengi, asilimia kubwa walikuwa wanatumia mitandao.
Sahihi.
Tena niseme tu, unajua wakati mwingine changamoto inageuka kuwa fursa.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ujio wa corona
Watu wamechangamka kidogo.
umesaidia sana wasanii kuchangamkia fursa zilizoko kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Njaa mwalimu mzee wangu. Ikikuchapa.
Kula nauli ujue njia.
Exactly.
Shortcut.
Ikikuchapa utajua cha kufanya.
Na nikwambie tu, ukiwa kijana ukifukuzwa nyumbani kwenu, umefikia umri wa ukijana ule, unaambiwa hebu kajitegemee.
Yeah. Yeah.
Akili inachangamka zaidi kuliko yule ambaye anakaa nyumbani kula kwa baba na gari kwa baba, sijui nani nani.
Ndio. Bado yuko nyumbani.
Lakini huu ni mwaka wa uchaguzi na wasanii wana nafasi kubwa sana katika uchaguzi.
Ni kweli
Nataka nifahamu wasanii wetu wanafahamu na nafasi ya sanaa katika kuhamasisha amani na umoja.
wasanii wanafahamu, nadhani mtakuwa ni mashahidi kwamba kipindi chote, kipindi cha uchaguzi mkuu, wasanii ndio kipindi ambacho wanatumika sana.
Kabisa.
Moja, niwaambie tu kwa wasanii kwa nini wanatumika. Sanaa ina nguvu, sanaa ina ushawishi, sanaa inaweza ikamtoa nyoka pangoni. Ina maana hata kwenye mikutano ile ya wanasiasa, pasipokuwa na sanaa basi haiwezi kwenda ikapata ile amsha amsha.
Inakuwa doro.
Kwa hiyo inakuwa doro. Kwa hiyo kipindi cha uchaguzi wasanii wanatambua na wanasiasa wanatambua kwamba nafasi ya sanaa katika kuwakusanya watu, katika kufikisha ujumbe kwa njia ya sanaa, basi ni kipindi ambacho wasanii wanatambua, wasanii wanajitambua na watu wengine upande mwingine wanatambua. Lakini nitoe hapa kitu kimoja, watambue kwamba wasanii wanapokuwa kwenye hizi shughuli wako kazini,
Ndio.
Sasa
kwa hiyo wanahitaji kulipwa, wanatumia muda wao, lakini wanatumia ubunifu wao, creativity, ambapo wasinge kuwepo wasanii basi hao wasinge watafuta.
Mkwanja. Ndio.
Kwa hiyo watambue kwamba sanaa ni kazi na waingie mikataba yenye tija katika kipindi ambacho wanaotumia wasanii.
Bongo Linga hapo wanatikisa kichwa, yani wanamuelewa mzee anatikisa tu kichwa.
Lakini nitakuja kutoa ni jukumu mojawapo ya baraza, lakini wawe makini wasije wakatumika vibaya,
Sasa.
Ndio.
kwa sababu kuna hatari na ile nguvu ya sanaa. Sanaa au msanii akitumika vibaya katika kuvuruga amani, mshikamano na umoja tulionao na lengo la uchaguzi, masuala ya kijamii. Kwa hiyo kuna hatari sana kwamba sanaa inaweza kuvuruga amani. Kwa hiyo ni kitu tungependa kutoa rai kwa wasanii na wale wanaotumia wasanii.
Okay. Hapo kidogo mzee. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi nipe mtazamo wako kuhusu msanii na siasa.
Ndio.
Unachukulia ni sahihi kuona msanii fulani yupo kwenye chama fulani ama anaimba kuhusu mambo ya chama fulani hasa wakati kama huu wa uchaguzi?
Nipende tu kwamba mtizamo wangu kwamba wasanii ni kama raia wa kawaida na kila mtu ana haki yake, ana maisha binafsi, na wasanii wapo bungeni kwa sababu wana ushawishi na wao.
Ndio. Maisha binafsi pia.
Mimi ni mtizamo wangu, wasanii wachangamkie hizi nafasi za uongozi, kwa sababu wakiwa kule bungeni, kwa sababu bunge ni muhimili ambao unatunga sheria na kanuni. Kwa hiyo wasanii wakiwepo wanaweza kuzungumzia changamoto zao na kibayana kabisa na zikafanyiwa kazi kwa kuwekwa ndani ya sheria na kanuni ili liweze kutekelezeka. Ni si kwenye kanuni tu, hata kwenye sera mbalimbali. Kwa hiyo wasanii ningependa kwamba wajitokeze sana, kwa sababu wana haki na wanaweza kuwa viongozi. Wapo.
Basi jamani, msikae kinyonge. Tumeona Harmonize naye anajisogeza sogeza Tandahimba kule.
Ni kweli.
Kwa inawezekana ikawa ni nzuri sana kwake.
Wakazi pia.
Wakazi pia ameenda ACT.
Nasikia na Steve vile vile.
Umeona sasa mambo yananoga. Sasa BASATA, mna mipango ipi ijayo kuhusu sanaa na wasanii kwa ujumla, maana ndo tunaondoka hivyo tena?
Mipango ambayo ipo kwa upande wa baraza, moja, unajua ni ukiwa na sera, ukiwa na sheria ambayo ukiwa na kanuni ambazo zimetokana na maoni ya wasanii wenyewe, basi inaweza inaleta tija zaidi. Kwa hiyo mpango mmojawapo wa Baraza la Sanaa la Taifa, moja ni kwa sababu mwaka uliopita 2019 sheria ya baraza ilifanyiwa marekebisho kwa utaratibu na muhimili wa bunge, na sasa hivi kwa sababu sheria imefanyiwa marekebisho, tunaenda kwenye eneo la kuhuisha kanuni, na tupo kwenye mchakato wa kukusanya maoni ya wadau wa sanaa na wasanii. Kwa hiyo ni mpango mmoja hapo, lakini tunaendeshwa na kwa kuangalia mkakati wa baraza. Kwa hiyo mpango mkakati, na tupo kwenye mpango mkakati. Na katika bajeti au kazi, mpango kazi wa mwaka 2021 ambao kwa upande wa serikali unaanza Julai kesho kutwa tu, tuna program mbalimbali la kuweza Kuwapeleka wasanii waweze, eneo mojawapo ni mambo ya matumizi sahihi ya mitandao kibiashara zaidi.
Ndio.
Ndio maana nasema corona imetufundisha. Kwa hiyo ni mipango ya baraza, tutakuwa na semina za hapa na pale katika eneo la kuwa juvia wasanii waweze kutumia mitandao kibiashara zaidi na sivyo ndivyo sivyo kama walivyokuwa inajitokeza.
Ndio.
Wengine wanatumia mitandao kwa kutukana, kitu ambacho anajikuta anaingia kwenye msuguano kidogo, baraza likimwambia hey, hii sio lengo wala sio dhana, falsafa ya sanaa kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Kwa kulimaliza hili labda tungepata ushauri wa BASATA kwenda kwa wasanii haswa katika kipindi kama hiki. Rais ameruhusu shughuli na mambo mengine yaendelee.
Bata lirudi.
Bata lirudi. Tuendelee na ratiba zetu kama kawaida na tumetakiwa kuchukua tahadhari. BASATA inatoa ushauri gani kwa wasanii?
BASATA moja katika hili pamoja na shukurani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais kurejesha shughuli hizi. Baraza sio kwamba tulikuwa tumekaa tu. Tulifanya kikao kikubwa sana na wadau wa sanaa, viongozi wa mashirikisho, viongozi wa vyama, wadau wa sanaa wakiwepo wamiliki wa baa, wamiliki wa kumbi na kadhalika, ma MC, wapishi, waoka keki, wapambaji. Tulifanya kikao, ilikuwa tarehe 28 mwezi wa 5, kuangalia namna gani tunaweza kufanya kazi zetu tukiwa huku tukiwa tunaishi na corona.
Ndio.
Kwa sababu bila kupepesa macho kwamba corona ipo, na ndio maana Mheshimiwa Rais ametutahadharisha pamoja na kurejea, lakini bado tuzingatie yale ambayo tunaelezwa na wizara yenye dhamana na masuala ya afya. Kwa hiyo tumekuja moja, kwa mfano ma MC wana nguvu sana katika kuongoza sherehe, wakazingatia swala la social distance, wakazingatia namna gani ya kuweza kupiga cheers, namna gani mziki ukachezwa bila kuwa na msongamano pale, namna gani zawadi iweze kutolewa kwa wanamziki, namna gani waweze kufanya usafi wa kusanitize na ni vyombo vyao, na namna ya kutumia microphone, kwa sababu microphone hizi sponge zenyewe ni barakoa, unaweza kusanitize ukawa na ya kwako moja mbili, lakini unaweza kuwa na microphone yako, kwa sababu kuna mobile microphone.
Ndio. Kweli mambo. Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo tulipata mwongozo mkubwa sana na maoni ya kiwango cha juu sana, ikiwa ni pamoja na kupunguza idadi ya watu. Kwa mfano wanapokuwa kwenye location, kwa mfano wanafanya shooting, sio lazima waende kundi kubwa. Wanaenda wale ambao wana scenes, unaona, alafu unakuja wanafanya recording, kisha wanaenda kufanya mixing na vitu kama editing, tayari kazi zinapatikana.
Wahusika wa scene, yeah, ndio.
Kwa hiyo ni maeneo ambayo kimsingi tumepata mawazo makubwa sana. Sasa tulifanyaje baraza katika hili? Tulichukua yale maoni na kuya compile na kuyapeleka wizarani, kwa sababu ilikuwa ni bayana kabisa kwamba swala la corona ni swala la afya ambalo Mheshimiwa Rais alizungumza mwanzoni kabisa kwamba mzungumzaji wa masuala ya corona ni yeye, waziri mkuu na waziri mwenye dhamana, lakini kuna kamati.
Waziri wa afya, yeah.
Kwa hiyo tulichukua yale maoni tukayapeleka wizarani, ikafuata utaratibu, na ndio maana Rais mwenyewe alitoa tamko kuhusiana kurejesha shughuli za michezo, lakini jana akafungulia shughuli zote ikiwepo masuala ya sanaa.
Ndio.
Tena akasema tumewachelewesha sana watu kuoana, na sisi baraza kumbi zote za burudani na sisi ziko chini ya baraza.
Yani. Kwa hiyo ruksa.
Kwa hiyo ruksa.
Ewa, jamani.
Ruksa, yani ruksa ya pili hiyo, yani nyingine yani inakuwa
Naomba tena hiyo ruksa vijana waisikie bana. Maki kumbi ziko chini yenu, Baraza la Sanaa.
kumbi za starehe.
Ninasema kwa kuzingatia kwamba korona bado ipo, kuzingatia masharti na miongozo ya Wizara ya Afya yenye dhamana na masuala ya afya likiwepo korona. Jamani, MCs, wasanii wote, shughuli zimerudi, ni ruksa, tumpe big up Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania JPM.
Sasa Baikoko sasa.
Ngoja niweke vizuri.
Haya.
Kuna swala moja kwamba hii ruksa haina maana kwamba wasanii wavunje sheria na kanuni.
Ndio, utaratibu ufuatwe.
Ni utaratibu ufuate. Kwa mfano kuna swala la muda wa kazi. Kwa hiyo wasanii wasifikiri kwamba mheshimiwa aliporuhusu shughuli ni kuvunja sheria. Hapana. Sheria ziko pale pale, kanuni ziko pale pale.
Taratibu zifuatwe. Tunaendelea tulipoishia mzee.
Ruksa, lakini kwa kuzingatia hakuna uhuru usiokuwa na mipaka.
Asante sana katibu mkuu mtendaji kutoka BASATA mzee wangu Mngereza. Tunakushukuru sana.
Ndiyo.
Hapa najua nyumbani muda wote, karibu sana.
Nashukuru sana sana. Nasema big up, big up, big up.
Oh yeah.
EastAfricaRadio. Asante sana.
Asante sana. Shukran pia wewe ambaye unaendelea kuisikiliza EastAfricaRadio Planet Bongo. Tunakwenda kuianza saa ya pili na pande la Planet Bongo. Back nasi, endelea kuisikiza hii.
On FM, online, on your mobile.
Hii ni EastAfricaRadio.